Soka ya Yanga imeamua kuwasimamisha wachezaji wake watatu ambao hawajaripoti kambini mpaka sasa, ambako kikosi hicho kinaendelea na mazoezi ya kuweza kujiwinda ama kujiandaa na msimu mpya wa ligi, lakini pia kwenye michezo mingine mbalimbali. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Hii ni Voice Kitaa TV, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Na ripoti kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na wachezaji watatu ambao wamesimamishwa kazi kwenye kikosi hicho ama ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na sababu ambazo zimetajwa za kusimamishwa wachezaji hao ziko hapa, na nitahakikisha kwamba na kumegea. Uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kuwasimamisha nyota watatu wa kikosi cha kwanza kwa kushindwa kuripoti kambini kwa wakati ambao unatakiwa. Nyota hao ni pamoja na Andrew Vincent maarufu kama Dante, lakini yupo Juma Abdul pamoja na Kevin Patrick Yondani. Ni wachezaji wa Yanga ambao mpaka sasa hawajajiunga na timu hiyo ambayo iko kambini pale mkoani Morogoro kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya ujao. Habari za ndani zinaeleza kuwa wachezaji hao wanadai stahiki zao, jambo ambalo limewakwamisha ama limewafanya wao kutokufika kambini, huku wao wakieleza kuwa sababu kubwa ni matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo wao wamekuwa wakieleza kwamba wana matatizo ya kifamilia, lakini kwamba inaelezwa wanadai stahiki zao ambazo hawajalipwa kwa muda sasa. Lakini pia sasa uongozi, kwa taarifa ama ripoti ambazo tumezipokea ni kwamba umeweza kuwasimamisha kwa muda wachezaji hao ambao hawajajiunga na kikosi hicho mpaka sasa. Lakini makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amesema kuwa masuala hayo hayajafika mezani kwake kwa kuwa hajaripoti kazini kutokana na matatizo ya kiafya ambayo yanamkabili. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zipo ama ripoti ambayo imetolewa kuhusiana na Kevin Yondani, lakini pia Juma Abdul pamoja na Andrew Vincent Dante ambao wote hawa hawajafika mazoezini ama hawajafika kambini kuweza kujiunga na wenzao. Ishu kubwa ni mshahara ama pesa ambazo inadaiwa kwamba wanazidai ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa inawezekana yakawa ni maamuzi sahihi ama vipi? Hii nakuachia wewe uniandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na wachezaji hawa ambao wanaonekana sasa mambo yanakwenda kombo ama mambo hayajakaa vizuri kwa wakati huu, na karibia sasa wachezaji watarejea ama kambi itamalizika kwa muda ambao ulikuwa umeweza kupangwa. Lakini pia ripoti ambazo tumezipokea ni kwamba tayari Kevin Yondani ameripoti kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars ambayo imeenda kuweka kambi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa CHAN, lakini hajajiunga na kikosi cha Yanga. Sasa pengine masuala yakarekebishwa na yakirekebishwa pengine itakuwa tayari sasa muda umemalizika. Kwa maana yake ni kwamba Yondani ama wachezaji hawa basi wataingia kwenye kikosi wakiwa hawakuweza kuungana na wenzao kwenye kujipima nguvu ama kwenye mechi za kuweza kujipima nguvu na kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Sasa itategemea tutaona performance ya aina gani, kwa maana kwamba watakavyokuwa wakijituma uwanjani, pengine pia hata ile morale ikashuka kwa baadhi ya wachezaji. Sasa sijui kama wachezaji pia wa kigeni wamekuwa wakitokewa na issue kama hizi ama masuala kama haya ambayo yamekuwa yakiwatokea ama yamewakumba wachezaji wetu ambao ni wazawa. Maoni yako ni muhimu sana, nitayapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako na ndugu yako na mtu mwingine yote wa karibu, na umwambie subscribe, alafu baada ya hapo abonyeze alama ya kengele ili awe anaweza kupata ujumbe kila ambapo tunakuwa tumechapisha taarifa zetu. Utatumiwa ujumbe mfupi, na baada ya hapo basi utakuja kuweza kufuatilia na kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, live kutokea hapa Voice Kitaa TV. Wakati mwingine tena.